Wakazi wa eneo la Karil katika bonde la Kerio wameitaka serikali kutilia mkazo suala la kukabiliana na majambazi, wakilalamika kwamba mashambulizi yamekuwa yakiendelea kila kuchao licha ya serikali kutuma vikosi maalum vya walinda usalama na kutoa vitisho vya mara kwa mara. Wakati huo huo, zaidi ya vijana 100 wameahidiwa ajira katika mataifa ya kigeni licha ya kuwa kuna maelfu ya wengine wanaodai kutapeliwa na shirika husika la maajenti. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Ni zaidi ya wiki 3 sasa tangu vikosi vya usalama vianze operesheni bonde la Kerio kukabiliana na wezi wa mifugo. Lakini wenyeji wanasema badala ya kutulia, mashambulizi yamechacha zaidi, kisa cha punde zaidi kikitokea Jumapili ambapo mtu mmoja aliuawa katika eneo la Karel, Marakwet Mashariki.
Tunaomba sana serikali, wakati wakisema kitu, why don't you walk the talk for once? Hata ndio bandits hata wajue kwamba you are acting.
Na katika kaunti ya Uasin Gishu, watu wanaodaiwa kutapeliwa katika mpango wa kutafutiwa ajira katika taifa la Finland walikoenda kwa masomo wametakiwa kuruhusu tume ya kupambana na ufisadi ya EACC kuchunguza madai hayo. Zaidi ya wanafunzi 200 walioko katika vyuo vikuu vitatu nchini Finland wamepewa makataa ya hadi mwishoni mwa mwezi wa Machi kulipa masalio ya karo wanayodaiwa, la usivyo wafurushwe.
Tuache kutupa lawama, kwa sababu uchunguzi utafanywa na itapatikana.
Nataka EACC, mlikuwa tulikaribisha EACC juzi hapa, tumewapatia nafasi wafanye uchunguzi.
Wanafunzi hao walienda Finland mwaka uliopita ili kusoma na kufanya kazi baada ya kulipa zaidi ya shilingi 1,400,000 kila mmoja kwa akaunti ya kaunti ya Uasin Gishu walivyoafikiana. Hata hivyo, inasemekana pesa hizo hazikulipwa kwa vyuo vikuu husika. Hayo yakijiri, vijana wengine zaidi ya 100 wameahidiwa kazi ughaibuni kupitia mpango wa kampuni ya First Choice licha ya malalamishi ya awali kuhusu maajenti hao.
Tulikuwa tulingojea, tuli apply from December. Sasa lakini sasa hii imetoka, kama work permit ishatoka, tumeambiwa tunaenda next week.
Maelfu ya vijana wamekuwa wakiandamana mjini Eldoret wakidai kutapeliwa na maajenti hao. Majuzi, kamati ya leba ya bunge la Uasin Gishu ilikata
Don't have genuine intention that the people who are not beneficiaries from our company, there are people who don't want, they want to tarnish our name. Therefore, because every solution to a problem is dialogue.
Tukisalia baada ya wanafunzi wa zamani wa shule ya Bishop Delany kuchanga pesa ili kulipia karo wanafunzi wa kidato cha kwanza wasio na uwezo.
Pata marks 352, lakini sikuweza kujoin shule na wengine. Nilikuwa nimeitwa Karima Boys Nyeri, lakini mzazi aliona hiyo fees itakuwa mbali na plus distance pia ni mbali, akaamua kunileta tu karibu.
So tunahimiza watoto ambao wanapata msaada pia waweze kuweka bidii ili watu wengine waweze kuwasaidia.